Wameenda nchi nyingine tofauti na Tanzania. Tuombe dua, ikifika tarehe kama atakuwa amerudi salama ndio tutaongelea game yetu sisi na wao. Lakini na wasiwasi kwa matokeo waliyopata haya, sidhani kama kweli ndege yao itakuja Tanzania. Inaweza ikapotea hata ramani ya kuja huku kwetu Tanzania kaka.
Unawashauri waendelee kuvaa Visit Kilimanjaro for Zanzibar?
Mimi nishangaa hata sijui watu gani wale walifikiria kwamba wale wawe na slogan ile kwamba Visit Tanzania sio visit sio Zanzibar. Hawajatendea haki nchi yetu kwa kweli. Wamefanya kitu kimoja kibaya sana, kibaya sana. Haiwezekani ikiwe mechi ya kwanza tu tayari chali. Jamani, kuwabeba tumewabeba. Yaani unabebwa hata kubebeka na ubebeki kweli. Sasa tufanyeje sasa? Kama kuna uwezekano basi kafu. Sisi tukifikia hatua kama hiyo kwa bebe bebe watu, basi sisi tuchague timu ya kwenda naye kwenye mashindano ya kimataifa. Hizi timu zingine kaka hizi sio za kuzibeba. Wametudhalilisha. Leo ndio ya kwanza tu chali kweli. Timu gani waliocheza nayo Nigeria? Timu bovu kweli kweli ile pale. Mimi mwenyewe leo imeniuma kweli kweli kutolewa wale mapema namna ile kaka.
Ulitaka watolewe kwenye hatua gani?
Mbele ya safari tukutane at least nao wafike hata robo finali, waingie hata kwenye makundi. Wewe kwanza na kwanza tu tayari wamekuwa dunduka kweli kaka. Imeniuma.
Wanasema kikosi chao kijachanganya bwana.
Kichanganye nini? Sasa kitachanganya nini? Kitachanganya nini? Kinachanganya nini? Kwani ya mashindano yamekuja ghafla? Si taarifa walikuwa nazo. Wao wenyewe tu wamebugi step baada ya kutafutia wachezaji wao ITC. Wamebugi yule tajiri wao Garibu yule anajitahidi kuandaa timu kila kitu. Wao wenyewe si wanachanganya changanya vipi? Wamepata tajiri mzuri, anajua jinsi ya kutengeneza timu, anatafuta wachezaji wenye maana. Wachezaji tena wanakuja kukosa ITC. Sasa lengo lao mimi sijui na maana gani. Wanataka paka tajiri tena astuke rafiki yangu. Mara nyingi mshamba elewi, yule anaweza kastuka mbele ya safari kawakushi na babu jikaka yangu.
Kutokana na watu kujaa katika tamasha la leo, kuna maneno nasema angekuwepo Haji Manara anahisi ingekuwa ni balaa zaidi. Una nini la kusema pasi milioni?
Tuko na Haji Manara hata siku moja hajawahi kutapisha uwanja tukiwa naye Simba Sports kama hivi leo. Leo ilikuwa balaa. Ingekuwa imetendeka haki sawa sawa, viwanja vingekuwa viwili. Kuna watu kabisa walikuwa wingi wao ungeenda kuenea pale shamba la bibi, wengine tungebaki hapa Lupaso. Sema mazingira hivi viwanja jinsi vilivyotengenezwa sio rafiki, anakaa upande wa huku, akiwa upande wa huku apati lamani nzuri ya ndani kitu gani kinachoendelea. Leo tumetapisha, tumecheua, tumebeua kakaangu. Simba hatari.
Una nini la kuambia Yanga katika tamasha lao waige kutoka kwa Simba?
Leo mambo yalizidi. Leo mwenyewe tunaona katika kutambulisha wachezaji vitu vinawaka kama Ulaya vile. Ba, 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 ba. Wao wakigezea sana sana watakuwa na mishumaa, sio watakuwa na chemlis, sio watakuwa na vibatari. Hatuwezi, sisi tuko mbali sana sana na wao. Sisi tuko mbali, sisi tuko level nyingine kabisa kakaangu. Sisi mambo yetu kama unavyoona PSG, sio Barcelona, Bayern Munich ndo level yetu hiyo. Nao tofauti wao le washa, wao tofauti kabisa na sisi. Tuko mbali sana kakaangu.
Wanarudi kwenye ligi lakini wana slogan yao wanasema champion is back. Una nini la kuambia kwamba ma champion wanarudi sasa kuja kufanya makubwa kama historia yao inavyosema?
Kaka, mpira si mdomo. Jamaa yule aliyomchukua si alisema wao mabingwa wamerudi? Si alisema mabingwa wamerudi? Kiko wapi? Kiko wapi? Kiko wapi? Alisema mabingwa wamerudi, kiko wapi? Si wametolewa? Hamna kitu wale, mimi nakwambieni siku zote, wale maneno mengi na mpira sio mdomo siku zote. Ujue mpira sasa hivi mtu si unauona uwanjani. Wale waache mambo ya mdomo, waache masiala, wacheze mpira, wacheze mpira. Wasiogope timu zenye ubora kucheza nazo mashindano za kimataifa. Sisi si hapa Mazembe, mbona tumewaleta Mazembe, mbona tumecheza na Mazembe? Sisi tumecheza na Mazembe, tumecheza na Mazembe ball position, sisi tuko 96, Mazembe sio 4 sijui, tumewazidi kila kitu Mazembe. Waache uoga, waache uoga, wapambane na hali yao kaka.